Kutafuta mrembo, hatujakuja kufanya kazi nyingine yote. Tumekuja hapa kuinua mama wetu na vijana wetu, na hatujakuja hapa kwa maneno mengine. Huyu Susan akisema kazi amewafanyia hapa Nakuru County, amefanya kazi mingi, lakini yeye amesema tuweke kando kwanza, kuja tuinue wale wanyonge. Si ni kweli jameni? Na ndio sisi tumekuja hapa. Na mimi nataka niwaambie, unajua shida ya wananchi, wanapenda wakora, wanapenda waongo, wanapenda watu wa kuwapatia story ya sarakasi. Mtu yoyote anaweza kuja wapatie story ya sarakasi. Kama ule jamaa alifukuzwa ule, mnajua. Mnakuja mnapigia makofi. Alafu mimi nataka niwaulize swali watu wa Molo na mnijibu leo. Ndio nikienda nyumbani niende na hiyo majibu. Mimi niwaulize swali. Ndio William Ruto akuwe rais wa Kenya, ni nani alimpigia kura? Tuseme ukweli. Sio watu wa mlima? Sio nyinyi? Bila watu walipigia William kura, sasa wainue mikono. Kama unajua ulipigia William Ruto kura. Sasa mimi nikuulize, wewe umeamka asubuhi umeenda umepigia William Ruto kura. Alafu baada ya mwaka 2 mkumbavu fulani anakuambia hapana, huyu mtu hafai, na wewe kwanza hujafaidika na ile kura ulipiga. Na ndio msimamo wangu ni hii, na nataka niseme nikiwa hapa Molo leo. Unajua watu wengi wanaambianga William, oh, hawa Wakikuyu, hawa watu wa mlima. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapo Molo na Kenya mzima isikie na Wakalenjin wasikie, kama sio watu wa mlima, William Ruto angekuwa rais wa taifa la Kenya. Na hiyo ni kweli, lazima tuambiane, si ni kweli? Na mimi nataka tena niwaombe ndugu zangu, msifungiwe nje kwa sababu ya watu hawaendi mahali. Hakuna rais anaendanga term moja taifa la Kenya. Na ndio unasikianga mimi nasema hiyo kura tutajaza, na nyinyi ndio mtajaza, nyinyi mmekaa hapa. Mtajaza ama mtajaza? Sasa nyinyi ndio mlichagua mtu. Na uzuri ya William, mimi nataka nimpatie shukrani zake pia. Hata kando na hii kelele yote ya kina Wamunyoro, bado anafanya kazi kwa mlima kwa sababu anajua ndiye akuwe na kiti, ni watu wa mlima walimpatia kiti. Na hiyo ni kitu sisi tutasimama na tutasema ukweli mpaka siku ile mtapiga kura hii 2027, tuende mbele, alafu tena tupangane. Wacha niwaulize tena swali lingine. Unajua mimi naonanga saa zingine mnapigia hata huyu Ichung'wah makelele. Kama kuna kiongozi mwenye anasimama imara, mwenye anaambia watu wao ukweli, mwenye ako na msimamo na ako na vision ya kwenda huko mbele, ni huyu Kimani Ichung'wah. Huyu tu, huyu mnaonanga anachochewa kwa sababu wale wakora, watu hawawezi hata jenga toilet. Mimi niwaulize, yule mtu wa Munyoro alikuwa kwa ofisi 3 years, atuoneshe alijenga kitu gani? Mimi nimekuwa na yeye, nawaonesha nilijenga nini. Na leo niko hapa, tutatoa pesa harambee, tutainua mama wetu. Mwambie afanye harambee moja uone kama anaweza fanya. Ule mtu ni mtapeli na atawapoteza watu wenye watampatia masikio na mtapotea. Na niwaambie, huyu mbunge wenu, huyu Kimani huyu, huyu jamaa ako mbele sana. Na ni mtu anajua kupanga maneno. Na ni mtu ako na msimamo. Mimi sijui kama kuna mwingine anaomba kura, lakini mimi namuombea tu kwa sababu ni colleague wangu jameni. Bado tuende na huyu kwa sababu yeye na William ni kama janda na pete. Na atawajengea barabara, atawajengea mahospitali, atafanya mambo yote inatakikana hapa. Nyinyi mtapatia Kimani kura? Kimani ni mtu wenu? Hebu nione kura ya Kimani hapa. Mko chonjo sana. Na mzae? Na mzae? Na mzae? Mzae ako aje? Huyu? Mtachagua huyu? Mwenye ndevu nyeupe? Huyu? Hebu nione kura ya mzae, kura ya mzae, kura ya mzae, kura. Unajua huyu, sikizeni. Huyu jamaa, huyu ndiye atakuwa anakaa chini na Susan wanapanga maneno. Na unajua ni mzee. Mkitaka kwenda mbio zaidi anaambia yeye, "Tuliza boli, tuliza boli, tuliza boli." Sawa sawa. Watu wa Molo, mnanisikia? Tumekubaliana tuache mambo ya ukabila. Ukabila ni ujinga. Tulipata hasara kubwa kule Eldoret. Tulipata hasara kubwa kule Uasin Gishu. Tulipata hasara kubwa hapa Molo. Tulipata hasara kubwa kule Nakuru kwa sababu ya ujinga ya siasa ya kuchochea watu wetu. Tunataka mtu yoyote akilete siasa, lete siasa ya kununua pikipiki, lete siasa ya kuinua wamama, lete siasa ya kujenga kanisa, lete siasa ya kujenga hospitali, lete siasa ya kujenga shule, lete siasa ya kusaidia vijana kama waimbaji walikuwa hapa. Usituletee siasa ya chuki, usituletee siasa ya ukabila, siasa ya ujinga, siasa ya kuchomea mwingine.
Ile kitendo ilifanyika jana pale Kuresoi, tunataka tumwambie huyo mjumbe wa Kuresoi, ujipeleke mwenyewe police station, utashikwa upende usipende, utastakiwa upende usipende, kwa sababu sisi tunataka tusimame na msimamo ya kusema hatutawahi mwaga damu tena katika taifa la Kenya kwa sababu ya siasa. Tunakubaliana wananchi? Hebu wananchi wanakubaliana na mimi wainue mikono jameni. Mnakubaliana na mimi siasa ya ukabila ni ujinga? Kwa sababu wacha niwaulize ndugu yangu. Mimi kama Mkalenjin, Mluya akuja hapa, Mjaluo akuja hapa, Mkikuyu akue pale. Tuungane, tunasema tunajenga kitu fulani, tutajenga ama hatuwezi jenga. Lakini tusianze kusema ati huyu ni Mjaluo, sijui nini. Na wacha niwaambie siri. Unajua hata nyinyi watu wa mlima mnajifanyanga saa zingine ati nyinyi wajuaji. Wacha niwaambie msikie. Ni ile tu mnatushindianga tu kitu moja. Hata watoto wengi mko naye ni Wakale, ni Waluhya, ni Wajaluo, mnajifanyanga tu hapo. Ile kitu mnatushindianga tu ni kwa sababu mkishapata mtoto mnapea jina na anakaa na mama, mnasema ni wenu, la ati namba yenu iko juu. Watoto wengi ni wetu bwana, so tuko pamoja, sisi ni kitu moja, tuungane na tushikane. Si ni kweli? Mtu asikudanganye, unajua kama wewe ni kijana, hata ukiuliza Mjaluo ama Mluhya ama mtu mgani, kama hujai kuwa na girlfriend Mkikuyu, ujue au uelewi maneno yanaendelea kwa hii dunia. Hata before uoe ama usioe Mkikuyu, lakini utakuwa tu na kamahali na Mkikuyu mahali. So msijifanyange na hiyo watoto mko nayo mnasema ati namba zenyu ni mingi. We are sharing bwana, sisi wote ni kitu moja, tuko hapo ndani yenu. Tunakubaliana ama tukubaliani? Wenye wanasema nasema ukweli, hebu wainue mikono kama lakini nyinyi ni wakora. Na ndio unasikia mimi nasema na mnisikiza kwa makini. Huwa mimi nasema nikisikia mtu akisema ati sisi watu wa mlima, sisi watu wa, hakunanga mtu wa mlima. Mlima wako Kenya mzima. Ukienda Turkana utapata watu wa mlima. Ukikuja Eldoret utapata watu wa mlima. Ukikuja Kapseret utapata watu wa mlima. Ukienda Mombasa, ukienda Mpeketoni, kona zote. Mimi nataka mujifunze nyinyi watu wa mlima wenye wananisikia. Msiwahi danganywa na mkora kuwaita watu wa mlima. Nyinyi ni across, nyinyi mko na constituency inaitwa Kenya. Kwa sababu mko mahali yote ya Kenya hii. Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie, mkiwa Molo hapa, enda fungua biashara Nakuru. Mkiwa Molo hapa, kuja fungua Kericho. Mkiwa Molo hapa, kuja na Eldoret na muende kila mahali. Mtu asiwadanganye na siasa ya ukabila. Tufanye siasa ya kuunganisha Kenya, tufanye siasa ya kuunganisha watu wetu, tufanye siasa ya kuprotect mali ya watu wetu. Na ndio mimi nataka niwaambie, nikiwa hapa Molo, mimi nimefurahi sana. Mtatuita tena turudi hapa. Si hata mimi nitafutie mtu hapa Molo. Mtanitafutie mtu Molo? Kwani mkiona nimekuwa mzee? Si bado ninaweza? Kwani nikinunua eka 2 hapa na nipange siwezi panga? Hebu nione watu wanasema wananikaribisha Molo, wananikaribisha Molo, wananikaribisha Molo. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
You are so good. Hey, Sudi ako sawa, si ndio? Ati vijana mnasema wewe Sudi, wewe. Ako sawa? Ameendeleza maneno vizuri. Na amesema sisi wamama wa Kikuyu tumebeba watoto wa Wakale. Nikaona wamama pale wana smile wanaangalia chini. Kwa sababu sisi ni kitu moja, si ndio hiyo? Hatutaki ukabila. Sasa wacha nimuite mwenye anaenda term 3 because aliniambia Mheshimiwa Kimani. Karibu mheshimiwa.
Ruto gĩa njũng'wa gĩtomio.